Nchi. Tupo tu kila siku ya Sabato tunakuja wala hatukosi, lakini ni watu tunaokatishana tamaa, ni watu tunaosherehekea vita ya watu wengine waliopigana, tunasherehekea. Wapo washiriki ambao tupo kanisani sisi tupo tu, bora liende, kama wale wanajeshi wa Sauli. Yupo mshiriki, tupo kanisani, mshiriki mwenzake akipata shida ndipo amepata maneno ya kusema. Haumuaibishi yeye, unajiaibisha wewe, maana wote mnaingia kwenye mlango na namna gani?
Mmoja.
Mmoja. Jaribu kuondoa hiyo aibu. Sabato iliyopita nilisikia, nilikuwa nje naandika matangazo. Mimi nao huo ugonjwa ulikuwa, hata wazee nao wananiachaniza, hawezi hata wakanishauri. Maendeleo naendeleza humu na nini mafundisho, mimi niko kwenye matangazo huko. Nikasikia mtu mmoja anasema kwamba wanavyotusema kule nje ni hatari. Sasa kwa nini wanavyotusema tusijitahidi kutoa hiyo aibu? Mavazi ya aibu ni sisi kwetu. Hebu fikiria kama mtu uliyemfundisha acha kusuka, leo unasuka, akikupeleka mahakamani unaweza kumshinda wewe, maana ulimpotezea uzuri wake. Wewe ulimtangazia kwamba hakuna kusuka, kusuka ni vibaya. Sasa anakupeleka mahakamani, mbona umesuka, ulimpotezea mwelekeo? Unaweza kumshinda hiyo kesi? Tuulizane, unaweza kumshinda? Maana ulimpotezea mwelekeo. Mtu anamwambia kwamba acha kuvaa nguo fupi, wewe ndiye mwanzilishi wa nguo fupi. Sasa anakupeleka mahakamani, hata kwa mtongoji tu, bwana, mimi nimekuja kushtaki huyu mtu. Kuna siku alinikuta nyumbani tarehe fulani, hawa watu wanakariri siku fulani, akaja akanifundisha akasema Mungu hapendi kuvaa nguo fupi, lakini leo nashangaa yeye ndiye mwanzilishi wa kuvaa nguo fupi. Naomba utusaidie hiyo kesi. Unaweza ukaishinda. Kuna maaibu mengi tulionayo yatakiwa yatolewe na washiriki. Kama tutashindwa kuyatoa sisi, kuna Daudi anayeandaliwa na Mungu atakayekuja. Atakapokuja ile aibu akaitoa, sisi tulioko huku tutakuwa ni wa kushangilia vita iliyoshindwa na mtu mwingine. Hiyo hapo ni msingi, hiyo hapo. Sasa leo tulikuwa tunaongea na watu wanasema kwamba sasa hivi watu, mtu hata kama una shilingi 500 huwezi kwenda kuitoa, kwamba ni aibu. Wewe hiyo 500 ndio Mungu ameweka kwako.
Eh.
Tunaenda mwaka mpya, tutoe hizi aibu. Hata makanisa yetu, unafikiri kanisa, mzee wa kanisa ni la kuabudia watu wa mtoni? Angalieni hii aibu tulionayo. Eti na sisi, eti na conference natufahamu, mpaka union natufahamu, eti mtoni ni mtoni. Akija naangalia kwa kanisa, tusitishwe na haya maabigaili. Tushikane. Una 500, tushikane. Una milioni, toa aibu.
Amen.
Kuna vitu viwili vinavyotuletea aibu kwenye kanisa hili, tabia na miundombinu. Ni vitu viwili. Jitahidi ni jitahidi. Kuna kasumba nyingine ambayo imeshaingia kwa washiriki sisi. Tunakuwemo kanisani, tunakuwa ni mamuruki wa kanisa jirani. Matendo mambo yanayofanyika hapa Mtoni, unashtukia yamefika kanisa jirani, yanapelekwa.